Kabla ya yote, una project yako mpya Bongo Bahati Mbaya ya karibu Ulaya au ndio unakumalizia hivyo karibu.
BBM, yeah. Yeah. Yeah, sure.
Ni project kubwa sana kweli, kwa muda mfupi sana tumeona impact yake imekuwa tofauti sana.
Yeah. Yeah.
Wazo la idea ilikuwaje kwanza kwenye Bongo Dar es Salaam kabla hujaenda mbali?
Idea ilikuja kwamba ilitokana na compliment tu katikati ya story nilikuwa na touch, ikaja idea kwamba akaniangalia tu akaniambia kwamba unajua kama Bongo Bahati Mbaya hivi, unajua ilikuwa tu compliment, haikuwa kama serious plan kwamba tutengeneze idea ya ngoma. Kwa baada ya kupata ile compliment, mimi nikachukua compliment tukaifikiria katika mfumo wa muziki sasa kwamba hii haiwezi kubaki kama compliment tu. So ikawa siku anagonga gonga beat, ikaja inalia ile kitu. So baada ya kuwa ina roll ile kitu, mimi nikaa na kitu kinaimba kichwani, Bongo Bahati Mbaya, Bongo Bahati Mbaya, Bongo Bahati Mbaya. So from the compliment to a hit song ndo jinsi ilivyokuwa.
Okay. Ni project yako ya kwanza kutoka King Kesh.
Yes, yeah.
Kuna tofauti gani kati ya project yako ya kwanza kutoka King Kesh na project zako zilizopita kwenye level iliyopita, ukiangalia kwa mtazamo wako wa kawaida?
Ni serious tu wa kazi na kufanya kazi na watu ambao wanajua kazi wanaifanya, uzoefu na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Kwa upande wako kwa takwimu umesema serious wa kazi. Level iliyopita
No, yani ni kwamba ujuzi wa kazi. Unajua vitu vinaendana na kujua kazi. Unajua kufanya kazi ambayo unaijua ni tofauti na mtu anajaribu kuanza kufanya ile kazi. Kwa hiyo ni uzoefu swala.
impact imekuwaje kutokana na hii project?
Impact ni kubwa, unajua as you can see mapokezi ni mazito. Unajua kila sehemu ni Bongo Bahati Mbaya, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho kinanipa faraja kuona kwamba watu wamepokea vizuri kazi. Yeah.
Okay. Tuzungumzie tu baada ya hiyo project sasa. Tunajua kuna project zingine zinakuja kutoka King Kesh, ulikohama kule, kuna project nyingine zinakuja. Nini kinakuja sasa kutoka kwako, kutoka King Kesh?
I said, siwezi kusema sana, lakini tuliwaambia kwamba hii Bongo Bahati Mbaya ni kama sound check na imepokelewa vizuri sana, inamaanisha imeashiria mwanzo mzuri. Kwa inamaanisha huu ni mwanzo tu na mambo mengine yanakuja kibao. Yeah.
Tukiangalia pia ulikotoka kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Ambao tayari nimeshaachana nayo kwa sababu siku zote lazima maisha yaendelee, unajua. Kwa hiyo sasa hivi ni vita kupigana na tunapotaka kuelekea, sio tulipotoka tena.
Lakini ni kweli kwamba ulirudia kwenye matumizi ya madawa kulevya?
Hapana.
Si kweli kabisa.
Hapana, sijawahi kurudia siku moja.
Hujawahi kurudia tena.
Kwanza sijawahi kuwa addicted na madawa ya kulevya, kitu ambacho Watanzania wengi wakifahamu. Sijawahi kuwa mwathirika wa madawa ya kulevya.
Mwaka jana lakini kama sikosei,
Yaani it once happened, unajua tofauti na mwathirika mtumiaji na mtu ambaye ashawahi kuwa na yuko surrounded na yale mazingira once in a while. Na ndio maana sijawahi kwenda rehab. Kwa hiyo sikuwahi kuwa mwathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo vingine vilikuja kama tu watu ku exaggerate.
vinavyozungumzwa hivyo kwa upande huu wa madawa afu
No, kwa sababu kwa upande wangu mimi havini, sababu mimi niko na cycle ya watu wachache sana ambao ndo naishi nao kila siku. Kwa hiyo I make sense kwa sababu watu naoishi nao hawaonagi hizo story. Kwa hiyo zinabaki huko huko kwa watu ambao wanajiongelesha. You know?
okay.
Yeah.
Mahusiano yako kabla ya kusaini King Kesh na label iliyotoka, kwa sababu umetoka tu ghafla tukisikia umekuwa signed. Wakati uko kwenye label iliyotoka, ina maana ulikuwa tayari kwenye mazungumzo na ile
Mimi kwenye lebo kwanza sikuwa kama lebo, sikuwa kama fika kama msanii ambaye nimesainiwa kule. Ile ilikuwa ni mambo ya kifamilia kwamba tumemwona mdogo wetu anahitaji uangalizi wa karibu, maisha anayapitia hivi, kwa hiyo wakawa wananisaidia kama family, unajua kwamba kuhakikisha nakaa sawa na vitu kama hivyo. Lakini sasa baada ya muda kwenda ikaonekana kwenye mambo ya kazi labda tusingeweza kwenda sawa, na kuonekana mimi niko sawa, sasa naweza nikasimama mwenyewe nikaamua kukimbia kwamba ni mtoto ambaye ameshakuwa sana, anaweza kujisimamia, kujitegemea. Nikaona kwa nini sishirikiane na watu ambao nahisi wanaweza kufanya kazi na mimi, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndio nimekuwa signed.
umekuwa signed. Okay. Na kwamba mliachana kwamba kwa sababu Mheshimiwa Max alichukua demu wako si Tunda,
Sio kwa kiwango hicho kwa kweli. Hamna, yani kama ni mambo ambayo kikubwa ni kushinda tu kufanya kazi na kuna baadhi tu ya misunderstanding, lakini sio haikuwa kama ni hivyo ambavyo watu wana exaggerate.
mlikutana mnaongea kama kawaida.
Hatuja kukutana.
Mngekutana kwa upande wako,
Yaani nitamsalimia kawaida.
Max ni nani kwako? Ukiangalia Toa sehemu kubwa sana kwenye maisha ya muziki. Kwako unaweza ukamsema kama nani kwenye muziki wako na kwenye maisha yako?
Kama brother tu.
Okay. Tukiachana na hilo la Max na lebo yako, ni baba sasa hivi.
Yes.
Okay. Kama anasema
Tambaa sasa hivi.
mbaya. Unamlea pamoja na mama yake au kwa nini mama yake?
Hapana, hapana. Hapana. Na kwa sababu yule ni mtoto mdogo, mimi sijawahi kuwa na mtoto. Kwa hiyo niliona kwamba ingekuwa vizuri zaidi angekuwa katika usimamizi wa mama yangu mimi. Kwa sababu mimi bado mwenyewe sijafikia kwenye point ya kuwa na uzoefu wa kutosha kuweza kumlea mtoto. Hata kumbeba hivi huwa nakuwa nashindwa, naogopa, kuna muda naona kama nitamuumiza. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hiyo muko sawa pamoja na mama yake.
Kwa sawa.
Kwa hiyo si mnagombana.
Hizo ni pigisu tu.
Hamna kugombana chochote.
Niko sawa, yani kama mzazi mwenzangu kawaida tu.
Tukiachana na hayo yote, plans sasa za Young Dee na King Kesh sasa zikoje kwenye muziki wake? Tukiachana na mambo yote yaliyopita, sasa focus yako ikoje sasa hivi kwenye muziki?
Focus ni kurudisha sound ambayo tunahisi kabisa ilipotea, kupunguza ufeki unaendelea kwenye mziki, kupunguza aina fulani ya mziki, kuwapa Watanzania kitu ambacho masikio yao yalikuwa yamekimiss, hicho tu, na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Kwenye muziki kuna ufeki, labda kidogo tufafanulie ufeki upi
Yani kwamba mziki unakuwa kama wa kulazimisha, unajua, kwa sababu Watanzania wana mziki wao, sijui unaelewa. Tanzania wana mziki wao, wana aina yao ya mziki. Kwa hiyo kuna mziki ambao unakuja unakuwa Mtanzania anausikia kama ni mziki mpya au mziki sio wa kwake. Kwa hiyo itabidi ule mziki ausikie sana ili aje kuelewa, aanze kuelewa. So hiyo ndio wanaita kulazimisha. So stuff like that ndio ambayo
kuna msanii mmoja ambao unaona analazimisha moja kwa moja ukimwangalia tu.
sio mmoja, wasanii ni wengi sana, siwezi kuwataja hata wote, maana nitatafuta ugomvi. Ni wengi sana, sio msanii mmoja, ni wengi, wengi sana, wengi sana, hadi wanao rap kwa ni wengi.
Okay, hiyo hali inaathiri muziki kiasi gani ukiangalia?
Hii inawafanya wasanii hata wanaotoka mitaani, kuanzia wasanii wachanga, maproducer wanaochanga wanaotafuta nao kufanikisha, inawabidi nao wafate huo mfumo. Kwa hiyo inamaanisha wanatengeneza kizazi kingine ambacho nacho kinakuwa cha uongo. Kwa hiyo ni hivyo tu, unaona.
Nini wito sasa kwa wadau wa muziki, kwa sababu ufeki nadhani sisi unakuwa unazalishwa na wadau wa muziki.
Kikubwa ni kwamba waanze kujiuliza kwamba ushindani uko wapi, kwa sababu imefika point sasa hivi wasanii ni wengi sana, lakini ushindani hakuna. Tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kuna wasanii wachache, lakini ushindani ulikuwa mkubwa. Unakutana hapa na J Mo, Professor J, sijui nani, Q, mara Mr Paul, mara sijui Dully Sykes, mara nani. Yaani ushindani, wasanii wote unaona kabisa wanafanya vitu vikubwa. Lakini sasa hivi kuna wasanii wengi sana, lakini hamna ushindani. Zinatoka nyimbo 20 zote zinafanana, zote zinakufa. Kwa hiyo inaponya moja tu.